Ndugu wanahabari, zilikuwepo sifa nyingi na vigezo ambavyo tumevitumia kuwapata wale ambao watasimama kupeperusha bendera ya CCM. Nitasema machache. Tumetizama wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu, wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu. Lakini pia tumetizama chama chetu kikubwa, kina watu wengi, kina watu wa makundi mbalimbali, wote utawapata kwenye chama chetu. Tumetafuta yule ambaye atatuleta pamoja, ataunganisha chama katika eneo husika. Kwa hawa wale wanaoweza kuchapa kazi kwa bidii, wale ambao wamekuwa na mahusiano mazuri na wananchi kule waliko, na tumefanya utafiti mkubwa ambao umetuonesha hawa wanakubalika na watu, ni watu wanyenyekevu, ni watu waaminifu, wanajitoa katika shughuli za umma. Kama ni mara yao ya kwanza kugombea, basi wamekuwa wakishiriki kwa kina katika shughuli za chama, nje ya chama, ndani ya jamii. Kama ni mbunge alikuwa na sasa ameteuliwa tena, basi alifanya mikutano ya wananchi katika eneo lake la uongozi jimbo, alitatua kero za watu, alitatua changamoto za watu, alikuwa kiungo kati ya wananchi na serikali, lakini alikuwa pia mtu ambaye wakati wote ni wa msaada, mhamasishaji, kiongozi kweli kweli, ambaye Watanzania katika eneo lake jimbo amewaletea mambo makubwa na mazuri. Amekuwa sehemu ya hamasa, amekuwa sehemu ya kuwa chachu ya kuleta maendeleo katika eneo husika. Ndugu wanahabari, wako pia wameteuliwa hapa leo wabunge wa viti maalum, lakini tumeteua baada ya uchaguzi, ndio hawa sasa tutawatangaza. Lakini leo tumefanya takwa hili la kikatiba na sheria za nchi yetu zinazohusika na mambo ya uchaguzi. Hawa pia tumezingatia vile vile watetezi wa kweli wa haki za wanawake, vijana wa kike. Tumechagua leo hii na kuteua watetezi wa kweli wa ndugu zetu makundi maalum, watu wenye ulemavu. Tumepata hapa leo watetezi wa kweli wa kuwajengea uwezo wa kiuchumi wa kina mama, vijana kote nchini Tanzania. Lakini pia leo hii tumeteua watakaosimama kwa nafasi hii ya viti maalum kwa Chama cha Mapinduzi, wawakilishi wa kweli wa wafanyakazi, asasi zisizokuwa za kiserikali. Kwenye chama chetu huwa tunaweka mtu ambaye atawakilisha kundi fulani, wafanyakazi, asasi zisizokuwa za kiserikali, ili masuala yao mtu huyu yeye atakuwa anayaleta moja kwa moja kwenye vikao vya chama, na chama kinaelekeza serikali na serikali inatenda sawa sawa na matakwa ya watu wetu wa Tanzania. Watu hawa ambao wameteuliwa leo wanatakiwa wafanye maandalizi ya msingi sambamba na kwa usaidizi wa watendaji wetu wa chama ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Fomu zikachukuliwe, zijazwe kwa umakini, picha zikapigwe kwa maelezo na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa baada ya kusema haya, niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu. Niwakumbushe ya kwamba umefanyika uchambuzi mkubwa sana wa kina. Tumefanya upekuzi wa kuhakikisha ya kwamba watu hawa watalinda maslahi mapana ya taifa. Tumejiridhisha ya kwamba watu hawa watalinda maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi kama tulivyotumwa na umma. Na ndiyo maana kwa mara ya kwanza leo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ilibidi waambatane na mimi kuja kuonesha mshikamano na umoja wetu wa yale ambayo tumeyafanya. Ninayo heshima kubwa pamoja na mimi ni viongozi wetu wa chama, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao wako hapa.
Kuwahakikishia ya kwamba hiki ambacho ninakwenda kuwaambia ni chetu sote. CCM oye! Baada ya kusema hayo, sasa naomba nianze na wale ambao imempendeza Mungu, imependeza chama chetu cha Mapinduzi kwamba hawa ndio wawe wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu kwa nafasi ya ubunge. Kule kwenye majimbo, wana CCM kwetu ni nidhamu, tuendelee kuwa watulivu. Wale ambao waligombea, unajua tulikuwa 43,000 hivi, ni wengi, hatuwezi kupata wote, lakini nataka kuwahakikishia ya kwamba chama chetu ni kikubwa, fursa zake ni nyingi. Tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kuwa watulivu. Chama kimepitia taarifa zenu. Kazi ya kuleta maendeleo kwa Tanzania na kwa Watanzania bado ni kubwa mno, inataka watenda kazi. Na niwahakikishie mwenyekiti wetu wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni rais wa nchi yetu na viongozi wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa wanaamini watenda kazi wazuri wako kila pahala, lakini watenda kazi wazuri na bora wanatoka kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Wote mmeshiriki kwenye mchakato huu, mmeingia kwenye hazina yetu ya kuanza kuchapa kazi. Muda si mrefu baada ya kuingia kwenye uchumi wa kati, tunahitaji watenda kazi wengi zaidi, wengine ndani ya bunge, wengine nje ya bunge, ndani ya chama na ndani ya serikali. Hivyo basi wote tusimame pamoja katika uchaguzi huu, tukakipeleke chama chetu mbele, tukaisemee ilani yetu, tukayasemee mazuri ambayo tumeyafanya katika miaka 5, na tukaeleze tulikotoka ni mbali, lakini safari tuliyopiga imekuwa ya mafanikio makubwa mno. Leo hii si ya kusema yale mazuri tumeyapata, lakini tukayaeleze kwa umma, Watanzania wanayajua, tukayaseme tena na tena na tena, tukiwa wamoja, kwa sababu kwenye chama chetu tunajua tunao msemo, umoja wetu ndio ushindi wetu. Na Watanzania wanatutazama sisi, Watanzania wanaamini chama chetu ndio kina dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo. Najizuia nisiseme sana. Katika miaka hii 5 tumekuwa na rais ambaye hakuona kwenda Ulaya na Asia na Marekani na kila pahala. Sisemi ni kitu kibaya, hapana, lakini aliwiwa na kufanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hata hapa nchini alipotembea, alitembea kwa gari humu humu, hapo Dodoma, hapa Tabora, Morogoro, Mwanza, Arusha, Mtwara, Singida, Ruvuma, kote nasema tu kwa uchache, alikwenda kwa gari. Kwa nini? Ili akaone kero za watu wetu na kuzitatua, na ninyi mmekuwa mashahidi, ameipiga kazi hiyo vizuri sana. Hivyo tuna kila sababu ya msingi wana CCM kusimama kwa pamoja, na kwamba kazi iliyokuwa mbele yetu katika muhula wa pili huu wa ndugu Magufuli, tutakapomwombea kura uchaguzi utakapoanza tarehe 26, ni kazi kubwa zaidi tunakwenda kuifanya kuliko ambayo tumeikamilisha katika miaka 5 iliyopita.